Jina langu ni Teresa Kleinbord.
My name is Captain Teresa Claiborne.
Ni nahodha wa shirika la ndege United 787.
I am a 787 captain for United Airlines.
Urubani ulitokea tu kwa nafasi, kwani nilipata safari kwenye ndege ya ukufunzi ya kijeshi aina ya T-37, na hapo ndipo nilienda kituo cha mafunzo ya anga RTC, na niliporusha ndege nilipofika angani nikawaza kuwa hiki ndicho nitakachokifanya.
Piloting just happened. It was happenstance. I got a ride on a T-37, which is a military trainer, and that was when I went to ROTC. And after I got up in the air, I thought, this is what I'm going to do.
Nilitokea kuwa mwanamke mweusi wa kwanza kuwa rubani kwenye jeshi la anga, miaka 7 katika kutumikia kazi na miaka 13 katika hifadhi.
I actually happened to be the first black woman pilot in the Air Force, 7 years on active duty and 13 years in the reserve. I was really blessed. I left active duty after 7 years.
Nilibarikiwa kweli, kwani niliacha kazi baada ya miaka 7.
The day after my commitment was over, I went into the courthouse, put my hand on the Bible, raised my hand, and swore back in.
Na siku hiyo baada ya utumishi wangu kuisha, niliingia mahakamani, nikaweka mkono juu ya Biblia na nikainua mkono na kuapa kurudi kutumika.
I just went right into flying the KC-135 in the reserves.
Niliingia na kuanza kurusha ndege KC 135 kwenye hifadhi, na baadaye kama mwaka hivi nikawa na shirika la ndege United.
And then subsequently, I don't know, a year later, I was on with United. When I graduated from pilot training, I did not know that I was the first until about 2 weeks prior to graduation.
Nilipohitimu mafunzo ya urubani, sikujua kuwa nilikuwa mwanamke mweusi wa kwanza hadi wiki 2 kabla ya mahafali. Na nina furaha sana sikujua, kwa sababu nadhani kwa umri wa miaka 22 sidhani kama ningeweza kutokana na uhamasishaji hasi ni mkubwa mno.
And I'm very happy I didn't know, because I think that at the age of 22, I don't think I'd have been able to handle that pressure. That's a lot. I still, when I perform or when I go to work, I know that, even when I'm walking through the terminal, the people stop and look like, where's she going?
Ninapofanya kazi yangu au ninapoenda kazini, hata wakati napita kwenye korido za kituo cha ndege watu husimama na kushangaa, huyu anaenda wapi? Naenda kazini.
I'm going to work. I took my first captain bid on a 767, and then subsequently I ended up on a 787, and this is where I'll retire.
Nilichukua ofa ya kwanza kuwa nahodha kwenye ndege 767 na baadaye nikaishia kwenye ndege 787, na hapa ndipo nitastaafia.
Diversity is important.
Ujumuishaji ni muhimu. Watu wengi hawataki kuamini na wengine wanafikiri tunataka tu waliofuzu zaidi.
Some people don't want to believe that. Some people think we just want the most qualified. Well, trust me, I'm qualified.
Niamini, nimefuzu, na naangalia kamera hii, nimefuzu.
I'm looking right at the camera. I am qualified.
Hakuna jinsi ambavyo serikali ya Marekani na hata shirika la ndege United wangeniweka katika kusimamia ndege yenye thamani ya mamilioni ya dola na kuniambia nirushe watu 360 ulimwenguni kote.
There's no way the United States government, there's no way United Airlines would put me in control of a multi-million-dollar airplane and tell me to go fly 360 people around the world. It's not going to happen unless I'm qualified.
Haiwezi tokea isipokuwa kama ni muhitimu na kufuzu.
It's important.
Kwa hivyo katika kikundi cha dada wa anga, jambo kuu ni kukuza usafiri wa anga miongoni mwa wanawake weusi wa rangi, na tuna msemo, kama wanaweza kuiona wanaweza kuwa hivyo.
The whole thing is to promote aviation amongst women of color. And we have a saying, if they can see it, they can be it. If little black girls don't know they can be pilots, guess what?
Ikiwa wasichana wadogo weusi hawajui kama wanaweza kuwa marubani, nadhani si kitu watakachochagua.
That's not something they're going to choose. We have an awful lot of women who were flight attendants and decided, I don't want to make a right turn when I walk on the airplane.
Tuna wanawake wengi sana ambao walikuwa wahudumu wa ndege na wakaamua ya kwamba hawataki kugeukia mkono wa kulia wanapoingia kwenye ndege, bali kugeukia kushoto waingiapo.
I want to make a left turn. And so we're starting to see those numbers increase.
Kwa hivyo tunaanza kuona idadi ikiongezeka, ndiyo fursa ambayo tunatoa.
It's an opportunity that we give them. It's like, this is real, and this could be you. General McGee was an amazing guy.
Jenerali MG alikuwa mtu wa ajabu kwangu.
I remember meeting him and just,
Nakumbuka kukutana naye na kumpa heshima yake, maana bila wao nisingekuwa mimi.
without them, there would not have been me. It was hard for me.
Ilikuwa ngumu kwangu, sitodanganya.
I won't lie. It was hard for me being the first black woman.
Ilikuwa ngumu kwangu kuwa mwanamke wa kwanza mweusi.
It was even harder for them.
Ilikuwa ngumu zaidi kwao, hapakuwa na watu wa kunitemea mate.
I didn't have people spitting at me.
Unajua, ndio walitaka kunitenganisha na kuniweka pembeni, lakini kulikuwa na sheria ambazo ziliwazuia kufanya baadhi ya mambo maovu waliotendewa watumishi wa Tuskegee.
Yeah, they did kind of want to separate me and put me off to the side, but there were laws that prevented them from doing some of the evil things that were done to the Tuskegee Airmen. And so the sense of pride that I have for what they accomplished, in spite of everything that was being thrown at them,
Hivyo basi, najivunia kwa kile walichofanya licha ya kila kitu ambacho kilikuwa kikitupwa kwao. Sijui niseme nini, ila kwa hilo nimenyenyekea.
I don't know what else to say except for that I'm humbled. And so to get this award with his name on it, it's really cool.
Na hivyo kupata tuzo hii yenye jina lake ni nzuri sana.